RyanWesleyRouth, mshukiwa anayetajwa kuhusiana na jaribio la kumuua Donald Trump, aliliambia gazeti la New York Times mwaka 2023 kwamba alitaka kusaidia juhudi za vita nchini Ukraine na alikuwa anataka kuajiri wanajeshi wa Afghanistan waliotoroka Taliban na wanajeshi kadhaa wameonyesha nia. Hata hivyo, alipanga kuwahamisha kutoka Pakistan na Iran hadi Ukraine katika visa vingine kinyume cha sheria. Kwa upande wake, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ametoa taarifa kamili zaidi kufuatia jaribio la kutaka kumuua mpinzani wake katika uchaguzi ujao Donald Trump, akishukuru kwamba yupo salama. Alionyesha kusikitishwa sana na uwezekano wa jaribio la mauaji la rais wa zamani Trump na kulaani ghasia za kisiasa. Kama Rais Biden alivyosema, utawala wetu utahakikisha huduma ya jinai na kila rasilimali, uwezo na hatua za ulinzi zinazohitajika kutekeleza dhamira yake muhimu. Ripoti za awali zinaonyesha Routh alikuwa na rekodi ya uhalifu na kulingana na vyanzo vya CBS alishtakiwa na kutiwa hatiani kwa makosa mengi ya uhalifu ikiwa ni pamoja na kubeba silaha. Mtoto wa kiume wa Bwana Routh, Oran, alimtaja kuwa baba mwenye upendo na anayejali. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Okul Julius.